Ebana, ni mechi ngumu sana ya Simba na Singida Black Stars, lakini dakika 90 zimekwenda kuamua. Fabrice Luamba Ngoma namba 6 ile iliyoimbwa kweli kweli imekwenda kutenganisha mchezo huu kwa alama tatu ambazo zimekwenda kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Cisco na huyu ni Yusuf Katalambula. Karibu tuwe sote kwenye uchambuzi mfupi baada ya kushuhudia dakika 90 nzuri mno, lakini pia tutakuonyesha namna ambavyo mambo yalivyopata kuwa kwenye hizo dakika 90. Kumbukwe Simba alikuwa mgeni, mwenyeji ni Singida ambaye amekubali kupoteza mchezo kwa ushindi wa bao 1-0 ambao umepata klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, ni kampuni bora ya Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Katalambula Yusufu, tumezishuhudia dakika 90 za jasho kweli kweli.
Yes.
Kila muda wachezaji wanashikilia migongo yao. Yaani shughuli ni nzito kweli kweli.
Mm.
Hii game itafanya baadhi ya wachezaji waende wakapate panado.
Mm.
Zilikuwa dakika 90 za aina gani?
Zilikuwa dakika 90 ngumu sana, dakika 90 ambazo kwangu mimi hazikuonyesha kwamba kuna timu ambayo imemzidi mwenzie daraja kubwa sana, bali zilikuwa dakika 90 ambazo kila dakika zinavyoenda yoyote ile unamwona anaweza akapata ushindi.
Okay. Okay. Wakupata matokeo very sure Katala.
Yes. Lakini credit kwa ambaye ameondoka na ushindi, kwa maana Simba Sports Club kwa kile ambacho amekifanya.
Okay.
Kwanza aliongeza spidi kuweza kupata goli na alipata goli, lakini baadaye baada ya kulipata hilo goli alijaribu kupush kuona kama ana uwezo wa kupata goli nyingine ili aweze kulilinda goli ambalo amelipata, lakini baadaye akaona mambo yamekuwa magumu kutokana na ubora aliokuwa nao Singida Black Stars.
Ndio. Yes. Yes.
Simba akaamua kulilinda goli ambalo amelipata, na mara nyingi sana wakawa wana manage time, kwa maana ule muda ambao hawakutumia muda kulala kujiangusha, lakini walikuwa wanatumia muda kucheza mpira, na ndio maana ukaona mwalimu akamuingiza Awesu Awesu kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao wanao uwezo wa kukaa na mali.
Yes.
Pia alikuwepo Dese Mukwala, naye anao uwezo huo wa kukaa na mali. Kwa hiyo Simba wamepambana na wamejitahidi, wamecheza kibingwa, wameweza kupata ushindi katika mchezo huo.
Ndio, nini hasa ambacho labda kimesababisha timu ya Singida kutopata ushindi ama matokeo yoyote yale ya bao, kwa maana kwa sababu na wao kwa nyakati tofauti tofauti walikuwa wanafika kwenye eneo la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna moja Adis Lupia, yeye na golikipa alifanya maamuzi ya ovyo mno, kwa sababu alifanikiwa pia kuwaandaa walinzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Karabo pamoja na Shefondo Malone, lakini maamuzi yake ya mwisho hayakuwa sahihi. Unadhani nini hasa ambacho kilisababisha nafasi ambazo wamezitengeneza kutozitumia vizuri Singida Black Stars?
Singida Black Stars wamejitahidi kadri walivyoweza, lakini kilichofanya wao washindwe kupata goli ni ubora waliokuwa nao Simba Sports Club, na ubora huo ulianzia kwenye eneo la kiungo, uwepo wa Yusuf Kagoma.
Yes. Yeah. Okay.
Simba wakiwa na Yusuf Kagoma, unaona kabisa yale makosa madogo madogo yanakuwa yanapotea kabisa kutokana na nidhamu ya ulinzi aliokuwa nao Yusuf Kagoma.
Okay. Ndio.
Lakini mara kadhaa wamefika kwa goalkeeper Musa Pinpin Camara, umeona save ambazo amezifanya, lakini pia chemistry ya Shemalon Fondo na Abdulrazak Hamza pia imekuwa bora sana, hasa walijaribu kutembea na Elvis Rupia kwenye maeneo yote.
Yes. Yeah.
Lakini pia ni msifu Shomari Kapombe, ameonyesha ubora mkubwa sana kumzuia Maruf Tchakei mpaka mwalimu akaona kwamba kuna kitu fulani akioni kwake akamfanyia substitution.
Yes.
Kwa hiyo ubora Singida, ubora alikuwa nao ule ule ambao wamekuwa nao kwenye mechi zote ambazo zimepita, lakini kilichofanya leo washindwe kupata goli ni ubora pia wa safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Lakini pia chengine naweza tukasema ni mentality ya wachezaji, kwa sababu unaweza ukaona hata kwenye press conference ambazo waliifanya Simba kabla ya mchezo huu, walitanabaisha kabisa ni kitu gani ambacho wanakitaka katika mchezo ule.
Yeah. Mchezo huo, okay.
Yes, lakini wao Singida Black Stars hawakuwa na pressure kubwa sana, kwa sababu kama hivi Singida amepotea, hakuna story yoyote ambayo inaweza kuzungumza kuhusu wao, hakuna yoyote ambaye anaweza akalaumu Singida kwa kupoteza. Lakini ukiangalia Simba light, kama wangetoa sare, pressure ingeanza, kwa sababu Young Africans kama Kesho angeshinda mchezo wake, kwa maana tungeona Young Africans anaenda kukaa kileleni.
Yeah.
Lakini pia kama wangepoteza pia Simba bado wangeingia kwenye pressure pia ya kuweza kuangalia sasa mechi zinaanza kupungua na pumzi inaweza kukata. Kwa hiyo waliingia na mentality ya kupata ushindi, na kwa sasa Simba anachokifanya wao ni kila mtu ashinde mechi zake.
Okay.
Kama kila mtu atashinda mechi zake basi atakuwa bingwa, lakini kama utaingia na mentality tofauti ukaanza kupoteza na kutoa sare, basi kunakuwa na vitu tofauti. Kwa hiyo tumeona Singida kwenye mechi kadhaa amekuwa akipata ushindi na amekuwa akifunga magoli hasa akiwa katika dimba la Liti, lakini wameenda kukutana na timu ambayo pia ni ngumu sana kuruhusu magoli ugenini.
Yeah.
Kwenye magoli 5 ambayo amefungwa Simba, magoli mawili tu ndio ambayo ameruhusu ugenini, ambayo alifungwa dhidi ya Kagera Sugar, yale magoli mawili kwenye ushindi wa magoli 5 kwa 2. Kwa hiyo unaweza ukaona pia wamekutana na aina ya timu ambayo pia ni ngumu kufungika ugenini. Kwa hiyo ubora waliokuwa nao Simba ndo sababu ama chachu ya wao Singida Black Stars kushindwa kupata ushindi ama kushindwa kufunga goli.
Sawa. Bana, nikukumbushe tu ya kwamba Simba huu ndio mchezo wa mwisho kwa msimu huu wa mwaka 2024. Umeelewa vizuri. Baada ya hapo tena Simba anacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara 2025, kwa maana hatakuwa na mchezo wowote ule wa ligi kwenye msimu huu au mwaka huu wa 2024. Huu ndio mchezo wa mwisho. Kwa hiyo Simba amekwenda kufunga mwaka kibabe baada ya kucheza na Singida Black Stars na kupata ushindi mwembamba bao 1-0. Kesho Yanga naye anacheza mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mwaka 2024. Tafsiri yake hatocheza tena ligi kuu mpaka mwaka 2025, lakini bado itakuwa ni NBC Premier League 2024 2025. Hivyo ndivyo ambavyo tunakufahamisha ili uweze kuelewa. Kwa hiyo Simba lakini pia amemaliza duru la kwanza, si ndio?
Yes.
Simba amefunga duru la kwanza, umeelewa vizuri eh?
La kwanza.
Kwa hiyo mpaka sasa Simba ameshamaliza ule mzunguko wake wa kwanza, anasubiri raundi ya pili ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga na yeye kesho anamaliza, alafu wanakaa sasa chini kutazama raundi ya pili watafanya nini, nini hasa watakikusanya ili waendelee kufanya vyema. Katalambula Yusufu, kwa hiki ambacho nakiona Simba amemaliza hivyo, Yanga kesho anakwenda kumaliza ligi.
Naam.
Imekaaje sasa kwa haraka haraka, kwa sababu tushaeleza namna ambavyo goli imepatikana na jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa.
Nafikiri mpaka sasa hivi bado haijaonyesha picha halisi nani anaweza kuwa bingwa wa msimu wa mwaka 2024 2025.
Okay. Ndio.
Lakini ukiangalia kila timu inajizatiti kuweza kupata ubingwa huo.
Yes.
Na kwangu mimi huu unaweza ukawa moja ya msimu mgumu sana kuwahi kutokea, ukiacha msimu ambao Young Africans alichukua ubingwa nyuma ya Simba Sports Club kwa idadi ya magoli.
Yeah.
Ukiangalia Azam FC jinsi anavyocheza, unaona kabisa ni aina ya timu ambayo inahitaji ubingwa. Ukiangalia pia Young Africans baada ya kupoteza kwa mechi kadhaa ameamka naye anapata ushindi wa magoli ya idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo unaona pia na wao wanataka ushindi. Lakini pia ukimwangalia hata Tabora United naye amekuwa bora sana, ambaye kwa sasa yupo kwenye nafasi ya 5.
Yes.
Simba naye haonyeshi unyonge, naye kila mechi yeye anatandika tu naye kuonyesha kwamba anauhitaji ubingwa huo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri duru la kwanza limemalizika Simba akiwa kinara, ingawa timu kama Azam, timu kama Singida Black Stars wao wapo mbele ya mechi, kwa maana tayari Azam alicheza na JKT Tanzania, kwa maana tayari ameshaanza duru la pili, lakini bado pointi zake zipo chini.
Yes.
Kwa hiyo wanachokifanya Simba ni kama fisi ambaye ameshika, yani ni kama Simba ni kama katoka mawindoni, yupo na mfupa anatembea nao, alafu kuna fisi hapo nyuma kina Young Africans, wao wanaangalia, wanasubiri, je, utadondoka?
Yeah. Alafu anasubiri tu, je, utadondoka?
Ukidondoka wameenda nao.
Wanao.
Lakini kama Simba akiweza kulinda vizuri akafika hadi mwisho, basi anaweza kuwa bingwa msimu huu.
Sawa, hiyo ndio ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa na Yusuf Katalambula. Itosha kusema tukutane tena wakati mwingine, ni hapa hapa Data Sports, hakika no bla bla. Tukutane tena wakati mwingine, narejea tena. Nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Mabati Quality. Kwa heri.